Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Mimi niombe nizungumze mambo mawili, na haya sasa ni maelekezo. Niombe tuyasikilize kwa makini na tunakili. Kuna wengine pia wananakili kwenye vichwa, au sio? Kama kiongozi, pozi lako linaonyesha kabisa wewe haya utayashika vizuri kichwani, uongo kweli? Lakini kiongozi pale naona ana kalamu na karatasi na notebook. Ndugu zangu viongozi, na mimi kwanza nimshukuru Mungu kwa fursa ya siku ya leo. Lakini pili, ndugu zangu viongozi wa Kilungule, niwashukuru sana katibu wa kata ambaye una kaimu kiti na wajumbe wa halmashauri kuu kwa kuitikia wito wa ratiba hii. Tunawashukuru na kuwapongeza sana, hongereni sana. Lakini tumshukuru pia mbunge wetu kwa kuleta wazo la kuwa na ratiba hii, na tumeianza ratiba hii toka jana, na kwa kweli mwenyekiti, inakwenda vizuri, ratiba yetu inakwenda vizuri, na sisi mtupigie makofi. Lakini huu ni utaratibu wa kawaida wa chama chetu kwa viongozi tuliowachagua kuleta nini, taarifa rasmi ya kazi ambazo zimefanywa. Ni sawa sana kwamba anawasilisha taarifa ya kazi. Sijui kama mmekumbuka hicho kitu, taarifa ya kazi. Kwa hivyo tunawategemea pia wenye viti wa serikali za mitaa, taarifa zenu za kazi mziwasilishe kwenye ngazi yenu, maana kila mtu ana ngazi yake. Tunamtegemea diwani wa kata hii, taarifa yake ya kazi aiwasilishe kwenye ngazi yake ya uongozi wake. Mwenyekiti, huu ni mwaka wa uchaguzi, na kwa sababu ni mwaka wa uchaguzi, uhai wa chama ni jambo muhimu, na hii ni ajenda yetu ya kudumu kwenye vikao vyetu vya chama. Uongo kweli? Labda kama nyewe huwa hamuingizi ajenda hii, lakini ni ajenda ya muhimu na ni ya lazima. Chama chetu kinatakiwa kiwe hai wakati wote, masaa 24. Kwa hivyo, na bahati nzuri katika hoja zenu wajumbe mmezungumzia changamoto ya vikao. Hakuna chama hai kwanza kama hakina wanachama. Hilo ni jambo la kwanza kwenye uhai wa chama. Hakuna chama chochote kitasema chenyewe ni chama hai kinaishi kama hakina wanachama. Kwa hivyo ni wajibu wetu sisi viongozi kuendelea kuifanya kazi ya kuongeza wanachama wetu kama ambavyo mmeifanya juzi kwenye zoezi la siku 12 na zoezi la nyongeza la siku 10. Na kazi mlioifanya ni kazi nzuri ya kupigiwa mfano. Hongereni sana viongozi wa Kilungule. Kwa hivyo katika hilo mmefanya kazi kubwa ya kukijenga chama, kudumisha uhai wake, kuongeza namba ya wanachama. Kwa sababu chama chochote cha siasa ajenda yake ya kwanza ni kushika nini? Unashikaje dola kama wewe una mtu mmoja au mko 10 tu na mwenzenu ana watu 200, 2000? Kwa hivyo naomba niwaombe kwamba msidhani kwamba zoezi lile la siku 12 na siku 10 ndio tumemaliza. Usajili ni kazi endelevu. Ni kazi endelevu. Tuendelee kuwaingiza wanachama na kuwasajili kwenye mfumo wetu wa chama wa kielektroniki, kwa sababu huu ni mfumo mzuri na unatutunzia kumbukumbu zetu za wanachama kwa umakini mkubwa kabisa, na tunakuwa tunajua sisi ni wangapi bila kuwa na mashaka yoyote. CCM oyee! Kwa hivyo nisisitize jambo lingine la ukaaji wa vikao ambalo ninyi mmesema kwenye kata yenu mna changamoto, na bahati nzuri vikao vinatajwa kwenye katiba yetu ya chama. Bila shaka kila kiongozi ana katiba Au kama hana amewahi kuisoma katiba yetu. Inazungumza vikao vya kata vitakaa lini, vikao vya matawi vitakaa lini, vikao vya mashina vitakaa vipi, na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo Mwenyekiti, usije tena ukaja kwenye ziara yako kwenye kata hii wakakuletea changamoto tena ya vikao. Wakileta tena changamoto kama hii kwenye kikao kama hiki ambacho na wewe upo na kamati ya siasa nzima ya wilaya, manake viongozi hao watakuwa wanadhihirisha kwamba wao wamechemka, na hivyo watatufanya sisi tuwatafakari kwa umakini zaidi kwamba hao kweli ni viongozi, kwa sababu tumeshaelekezwa viongozi tukae vikao. Kwa nini sisi hatukai vikao? Kidumu Chama cha Mapinduzi! Vikao ni muhimu kwa sababu ndipo tunakijenga chama na tunaweka mipango na mikakati ya kukisaidia chama kiwe hai, na katika wakati wa uchaguzi kuhakikisha chama chetu kinashinda. Uongo kweli? Ni vikao vya chama ndio vinafanya kazi hiyo. Mipango yote ambayo imesemwa hapa na mwenyekiti wetu wa UWT, kamati za mashina zile, kamati za matawi kwenye jumuiya za chama, kwenye chama chenyewe, kwani anapanga mtu mmoja? Tupange kwa kutumia vikao vyetu. Mwenyekiti, ili chama chetu cha Mapinduzi kiwe hai ni pamoja na kuhakikisha kwamba yale mazuri ambayo tunayasimamia, utekelezaji wa ilani unafahamika kwa watu wote, kuanzia na viongozi wenyewe, wanachama wa chama chetu cha Mapinduzi chetu kimefanya nini, serikali yetu imefanya nini, mwenyekiti wetu wa mtaa amefanya nini, diwani wetu kafanya nini, mbunge amefanya na ni nini mheshimiwa rais amefanya. Na kwa sababu mambo yote haya anayasimamia Dr. Samia Suluhu na amefanya kwa ukubwa, kwa nini tusiseme? Bila shaka baada ya kikao hiki kata ya Kilungule mtajipanga kwenda kuzungumza mambo mazuri makubwa yaliyofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Samia Suluhu Hassan?
Mitano tena.
Wengine wamesahau maelekezo ya mwenezi taifa, au sio? CCM oyee! Hilo ni jambo la kwanza la muhimu. Naombeni viongozi tukajipange kuliendea kwa umakini mkubwa. La pili, kabla ya pili, kuna moja ambalo pia limezungumzwa hapa na nimeona, na tunashukuru sana diwani na mbunge kwa kuendelea kuchangia ujenzi wa ofisi za chama. Hakuna kitu muhimu kama chama kuwa na nyumba, au sio? Ofisi. Na ni Kilungule nimeona mlianza na mbwembwe za gorofa, baadaye mkatepeta. Ila nimeona sasa hivi inakaribia renta. Kazi mmeifanya kubwa, hongereni sana viongozi. Hongereni. Tuendelee kujituma kuhakikisha ofisi zote zinakamilika. Jambo la pili, ndugu zangu, ni la uchaguzi wa serikali za mitaa. Na mwanzoni wakati tumeanza, meya alizungumza na akatoa ratiba. Sijui kama mnakumbuka. Nitawakumbusha. Msingi wa uongozi wa chama chetu unaanza kwenye serikali ya mtaa, kwenye miji. Kule kwenye vijiji kuna vitongoji, kuna vijiji. Lakini kwenye maeneo kama ya kwetu hapa tunazungumzia ngazi ya msingi ya uongozi wa nchi yetu ni mtaa. Kwa hivyo ni ngazi muhimu, na sisi tunapaswa kuiangalia kwa umakini ngazi ya mtaa, kwa sababu ndio msingi wa ushindi wa chama chetu pia kwenye uchaguzi mkuu, ambapo tutakwenda kumchagua rais, wabunge pamoja na madiwani. Kwa hivyo sisi chama chetu cha Mapinduzi kimetuelekeza kwa mujibu wa katiba yetu kwenye ibara ya 5 kushinda uchaguzi sote. Iko kasumba ya wanachama, iko kasumba ya wanachama kufikiri kwamba ushindi wa Chama cha Mapinduzi au kazi ya kukipatia ushindi Chama cha Mapinduzi ni kazi ya viongozi. Wanasahau wajibu wao kama wanachama. Kumbe mtu wa kwanza mwenye wajibu wa kuhakikisha chama chake kinashinda ni mwanachama mmoja mmoja. CCM oyee! Ni mimi, ni wewe na yule. Kwa hivyo tujipange kwenda kuwakumbusha wajibu huu wanachama kwamba kazi ya kukipa ushindi si ya viongozi wa jumba wa halmashauri ya kata tu, ni kazi yetu sisi sote.
Wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwenye kata yetu ya Kilungule. Kwa hivyo yako mambo ya msingi wakati wa uchaguzi ambayo nataka niyagusie. La kwanza tumezungumza kule kwenye uhai wa chama kwamba ni wanachama, si ndio? Hilo linaingia pia kwenye uchaguzi. Wakati wa uchaguzi mwanachama wa Chama cha Mapinduzi ni nguzo muhimu ya kukipatia ushindi chama chetu wakati wa uchaguzi. Tukishakuwa na wanachama tena kwa uhakika, hapa nazungumzia takwimu za wanachama, ni wajibu wetu sisi kama viongozi wa kata, viongozi wa matawi, viongozi wa mashina kufahamu kwa uhakika kabisa wana CCM sisi tuko wangapi Kilungule? Sisi wana CCM pale Nzasa A tuko wangapi? Kwa uhakika, bila kuwa na wasiwasi, kwa sababu mtaji wa kwanza katika uchaguzi ni wanachama. Nasema uongo? Mtaji wa kwanza kwenye uchaguzi ni wanachama wenyewe. Tukishakuwa na uhakika huo, kazi ya pili ni kufahamu makundi maalum kwenye maeneo yetu. Tunacheza na namba Na juzi mwenezi kule alisema uchaguzi ni namba, si ndio jamani? Tunacheza na namba. Kwa hiyo namba ya kwanza ni wanachama. Namba ya pili ndio wale tunasema wapenzi, wakereketwa na watu wote wenye nia njema na taifa letu na chama chetu. Hao sisi kwenye kata yetu, kwenye mitaa yetu, kwenye matawi yetu na mashina, lazima tuwe tunawafahamu kwamba yule hana kadi ya CCM wala si mwana CCM, ila anakipenda chama. Huyo ni mtu muhimu kumfahamu na kuwa na ukaribu naye. CCM wewe. Na tukishakuwa na uhakika huo, tunapaswa pia kuwafahamu wapinzani wetu kwenye maeneo yote. Kule kwenye mabalozi wajue kama kwenye shina letu mpinzani wetu mkubwa ni nani na wako wangapi hao wapinzani, si ndio? Tukisema kwa mzungu, tawi la kwa mzungu ziko zambarau ngapi, si ndio? Lazima tuhesabu zambarau. Nikisema zambarau mnajua mikono. Anapiga risasi paa juu, anasema tunataka masanduku yafunguliwe mara tatu kuhakiki kura zake, lakini amepigwa na hakukuwa na manuva yoyote. Na nahisi ule uchaguzi ndio ulimfanya mpaka akaja akaumwa, sababu kazi aliyoipata haikuwa ya mchezo. CCM wewe. Kwa lazima tuwajue wale vidole hivi wangapi. Wale wana tabia kama za mbwa anabweka, ukiingia kwenye 18 ndio wanakuja na wewe, si ndio? Ndio tabia zao. Kwa tukiwafahamu hawatatutisha. Sisi silaha yetu ya kwanza ni wingi wetu wa wanachama, wapenzi na wakereketwa. CCM oye. Kilungule oye. Sasa jambo lingine la muhimu ni kujiandikisha kwenye madaftari yetu ya makazi. Kujiandikisha kwenye daftari letu la nini? La makazi kwenye mtaa wetu. Wengine wanachanganya hapa. Kuna mazoezi mawili mwaka huu yatafanyika pamoja na mwakani. Zoezi la kwanza limeshaanza. Hili la pili ambalo na ratiba yake imesemwa hapa ni la kujiandikisha kwenye madaftari ya wakazi kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa, ambalo ratiba yake kwa mujibu wa ratiba ya matukio ya serikali litaanza tarehe 11 hadi tarehe 20 ya mwezi wa 10, 20 na 24 mwaka huu. Kwa hiyo kuanzia tarehe 11 hadi 20 ya mwezi wa 10, maana sisi wote viongozi, sisi wote wanachama, wapenzi na wakereketwa, ni lazima tuhakikishe tumejiandikisha kwenye madaftari ya makazi kwenye mitaa tunayoishi, na vituo vyenyewe vitakuwa kwenye mitaa yetu. Vituo vyote vitakuwa ilipo ofisi ya mtaa. Kama wataongeza labda haitakuwa mbali sana na ofisi ya serikali ya mtaa. Na tukajiandikishe CCM oye. Kama tulivyofanya wakati wa usajili wa wanachama, mipango ile. Sasa tuongeze zaidi, tuhakikishe Hakuna mtu hajajiandikisha, na ni lazima tuwe na kumbukumbu, wote waliojiandikisha tuwajue. Sio tu kujiandikisha, ni lazima wanaojiandikisha wote sisi tuwafahamu kwamba yule ni mwenzetu na amejiandikisha, yule ni mwenzetu na amejiandikisha, na kadhalika na kadhalika. Tukimaliza hapo, inabakia kazi moja. Mnaijua?
Hatuijui. Hatuijui.
Kabisa. Kazi iliyobaki ni ya kupiga kura. Upigaji kura wa kuwachagua wenye viti wetu wa serikali za mitaa utafanyika tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024, mwaka huu tuliopo. Hakuna siku muhimu sana duniani kwenye Chama cha Mapinduzi kama siku hii. Kwa hivyo sisi sote wajibu wetu ni kuhakikisha tunakwenda kupiga kura. Kwa kuanza na sisi wenyewe viongozi kupiga kwa uhakika mapema, na baadaye kazi yetu ni kuhakikisha wanachama wetu wote, wapenzi na wakereketwa wote wa chama wanakwenda kuchagua wenye viti wetu wa serikali za mitaa wanaowapeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. CCM oyee! Viongozi, mmenielewa vizuri hapo? Haya maelekezo sidhani kama nitajirudia, tuwe makini. Kinachotoka baada ya hapa ni utekelezaji wa mipango, kwa sababu tayari mmeshafahamu ratiba. Ni la maboresho ya daftari la wapiga kura, daftari la kudumu la wapiga kura, ambalo hili ni kwa ajili ya uchaguzi mkuu tutakapowachagua madiwani wetu, wabunge wetu na rais wetu. Zoezi hili na lenyewe litakuwa lina mambo mawili au matatu. Mengine nimeshasema, lakini haya mawili, kutakuwa na vikao vya wadau kwanza kabla ya zoezi lenyewe la kujiandikisha. Vikao vya wadau wa uchaguzi ambao ni sisi viongozi wa Chama cha Mapinduzi au ni chama chenyewe. Chama chenyewe ni mdau kwenye kila ngazi. Kwa hivyo tarehe 18 ya mwezi wa pili 2025 ni siku ya vikao vya wadau wa uchaguzi katika mkoa wa Dar es Salaam. Inaweza ikawa ni ngazi ya mkoa wakashiriki vikao, au ngazi ya wilaya, au ngazi ya kata, au ngazi ya tawi. Utaratibu utatolewa zaidi, lakini ratiba inasema vikao vya wadau wa uchaguzi tarehe 18 mwezi Februari